Habari watazamaji na wasikilizaji katika chaneli yetu pendwa ya Amy TV. Kama utakuwa hujasubscribe, basi tunakuomba usubscribe sasa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo unaweza ukajifunza. Pia unaweza ukaokoka katika mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Unaweza ukapata hadithi na mambo mengine mbalimbali katika chaneli yetu hii. Na leo tunakuletea mambo ya tiba. Leo tutaangalia zaidi katika tiba, tutaangalia tiba ya macho. Unajua macho yanawasumbua watu wengi sana. Inafika mahali mtu anakuwa anafika anaanza kuvaa miwani, wengine inafika hadi macho yanapofoka. Lakini tiba ni rahisi kabisa. Unaweza ukajitibu kwa njia za asili kabisa, japo wengine wanakimbilia katika tiba za kizungu, lakini kuna tiba za asili ambazo hazina gharama yoyote ambazo unaweza ukatumia na zikakusaidia. Zikakusaidia wewe au hata ndugu yako, jirani yako inaweza ikamsaidia. Sasa leo tuangalie macho. Ni tiba gani ambayo tunaweza tukaitumia, tiba ya asili, tiba rahisi ambayo unaweza ukatumia hata hapo hapo nyumbani kwako. Na tutaangalia sasa matayarisho ya tiba yetu hiyo. Kwanza kabisa utachukua kitunguu maji. Utachukua kidogo tu, usichukue kitunguu likubwa mwisho wa siku likakushinda. Kama tunavyojua nguvu ya kitunguu, sasa usije ukaiogopa kwamba unapokikatakata tu labda kinaweza kikawa kinakurukia rukia machoni ukakiogopa. Hapana, usikiogope. Chukua tu kitunguu chako, kisiwe kikubwa sana, chukua kitunguu cha kawaida kidogodogo tu. Hicho nikiwa kitunguu maji lakini. Na utachukua na asali kidogo, kisha utapaka katika jicho lako sehemu ya juu, ila utakuwa unapaka kama vile unavyokuwa unapaka wanja. Utatumia tiba hiyo, ikiwezekana hata ukiweza kutumia siku 7 basi tumia, au kama tatizo litaendelea basi unaweza ukatumia zaidi hata ni mwezi mmoja. Basi kwa tiba hiyo utakapotumia vizuri kwa usahihi kabisa ndani ya siku zilizoelekezwa, tatizo lako naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu litakuwa limetoka kabisa. Usisahau kabisa kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu kuna vipindi vingi kabisa ambavyo vinaweza vikakujia hivi punde, na kuna hadithi moja tumekuandalia hapa ambayo inasisimua, inachekesha, inafurahisha. Kwa hiyo usiache kusubscribe, na kwa tiba na matibabu mengine unaweza ukatucheki kwa namba zetu za simu ambazo zipo kwenye description hapo chini. Wewe soma hapo, utaziona namba zetu, utazichukua, tutakupa dawa kama utataka dawa, tutakupa ushauri kama utataka ushauri. Asanteni sana na karibuni tena.